Yes sir. Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyodaa ndani ya nyumba tena. Hiyo ni sehemu safi kabisa, ikiwa ni sehemu ya 10 ya mzigo bomba sana ambao wanasema ni Love Song of Elotion. Inapigwa kizazi na FarruDJ. Acha tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ya 9, na hii ni katika sehemu ya 10 tu. Basi tunaunga pesa la pale pindi ambapo bibi alihitaji kumwangalia mtu, lakini naye aliweza kutulizwa. Alikuwa amefika ni yule mganga, na yeye alifika kwa ahadi ambayo alikuwa amekubaliana na bibi ya kwamba atamsaidia tu kuweza kurejesha kile kitu ambacho alikuwa amekipoteza kikiwa ni kama kumbukumbu yake. Mganga alihakikisha amefanya kila kitu na baadaye kumaliza kuhakikisha amemwekea dawa ile binti ambayo itamsaidia kupata kumbukumbu. Kalikuwa ni kamzozo sasa kutoka na huyu mtu. Yaani yeye ana uwezo wa kupita kwenye mlango pasipo kugusa, lakini huyu mtu hawezi kupita kwenye mlango, hivyo aliondoka naye tu Tala binti. Sasa upande wa pili kwa mkali ambaye ni Aki anasema muda umefika ule kumaliza lile jambo ambalo tulikuwa tumeahidiana na mkali. Basi mganga alifika na akamwambia mpatie kile kitu ambacho ni hazina ya yule mtu ambaye anahitaji kumpoteza. Bila shaka alikuwa ni jina la mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yuni, na baadhi tu ya kitana cha nywele yake ili uweze kumaliza shughuli. Kurutanta kurutentema. Mjuba mwana mbamba anasemaga hivyo. Hasa basi lazima ilianza ibada ya mambo ya ajabu zaidi kuhakikisha kwamba ule mwili ambao umefungwa unafungwa moja kwa moja, lakini mwili wa Aki ndo unasalia katika dunia hii. Lakini huyo mganga, kumbuka, yeye ni mtu ambaye ana kitu tofauti sana katika akili yake. Miaka yote amekuwa akiwa anapambana na huyo Aki, na hapa anahitaji kumsaidia Prince, lakini ajifanye yuko tayari kumsaidia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki. Basi alianza mazagamuza. Unaambia taratibu watu walikuwa wanapiga vitu vilikuwa vinapepea namna hiyo, yani alikuwa ni mauchawi mauzauza zaidi yakihakikisha yanapoteza ile nafsi ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yuni, ili mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki aendelee kulani ufalme. Unajua ni miongoni mwa zile kazi bomba sana ambazo zinapigwa live kutoka SDC Production. Kwa hiyo cha msingi endelea kuungana nasi katika gurudumu letu bomba sana. Basi upande wa pili kwa bibia, baada ya kupigwa ile dawa sasa aliweza kushtuka, na hapa tunataka kujua, je, ni kweli imemsaidia bibia kuweza kurejesha kumbukumbu zake au kuna utofauti na ile hali ambayo alikuwa nayo? Basi bibia baada ya kuamka alikuwa ni mtu ambaye anaumwa sana kichwa, na baadaye alianza kumbuka kumbukumbu nyingi sana. Ina maana yule bwana aliyemtokea na kumwambia hapo kwenye hatari alikuwa ni mwalimu wake. Anasema mwalimu, muda wote nini ambacho kilimfanya bibi aweze kupoteza kumbukumbu? Kumbuka ni mkali Aki ndo alimpotezeaga bibi kumbukumbu zake ili aweze kutamba naye katika jumba la kifalme, na hivi vyote bibi aliweza kuvitambua baada ya kurejesha tu kumbukumbu yake, na akajua na mission moja kubwa sana kuhakikisha anammaliza mfalme. Lakini upande wa pili kwa mganga mambo yameshakuwa magumu zaidi, ni mauzauza. Mganga anahitaji kusepa na mkali Aki anaonekana akiwa amelala. Je, nafsi ya mkali Aki imetoka na kurejea Prince Yuni au bado ni nafsi ya mkali Aki? Sasa tutakwenda kuyajua yote mbele. Usiku wa bibi alikuwa akiwa na ambaamba katika maeneo fulani ya daraja, lakini pia mkali kwa upande wa pili naye alikuwa akiwa na ambaamba katika maeneo hayo. Kwa hiyo Tala bintibu bibi alipokuwa anatembea aliweza kumwona mkali kwa mbele, yani mkali Aki. Hii ilimpa ghadhabu sana kwa sababu bibi saizi ameshagundua ya kwamba mtu ambaye alimfanyia vitu vyote vile ni huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki, na pia aligundua kitu ambacho kilikuwa kinamfanya yeye achelewe kumaliza misheni yake ni mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki. Na alishagundua kwamba huyu pia ni yule mtoto wa mtu ambaye ana kisasi naye kizito zaidi. Bibi aliweza kumkumbatia mkali Tala bintibu na kuonesha tu kama yuko pamoja. Anasema ni mengi sana amepita, ila nashukuru sana kwa wakati ambao ulikuwa unanichukulia kama ni mtu sahihi kwa upande wake. Lakini akili ya bibi ambayo inamtuma ni kwamba ammalize Prince ndo kisha aende akamalize mzee mzima Sajo. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinatokea katika episodi safi ya 11? Je, bibi atafanikiwa kumaliza mkali ambaye anafahamika kwa jina la Aki au itakuwaje? Hayo yote tukutane nayo katika episodi safi ambayo inafuata ya 11 ya mzigo bomba sana wapa wa Love Song of Elotion. Sasa inakuwaje kwaje kwa bibi anahitaji kumwangamiza mkali ili apate nafasi ya kwenda kumwangamiza babake. Nakumbuka huyo mwamba ni hatari zaidi kwa sababu ni Aki na sio Prince Yuni. Hebu tukutane katika sehemu safi inayofuata kupata majibu ya kile ambacho bibi anahitaji kukiamua. Lese chao.